Lakini sasa mandoa mengi ni vita, ngumi, unini. Paka mama mmoja akasema, ili mume wangu awe wa kwangu na amfanya ushirikina. Ai, jamani wa baba tunaishi kwa tabu. Unakana kama mama kana kwendea kwa waganga, kana kunywesha madawa. Unajiuliza hii mboga leo inanogaje? Kumbe imechanganywa na vitu vingine. Hii chai leo imewekwa majani gani? Kumbe kama mama kamekuchanganyishia. Sasa yule mama kachanganya dawa ikazidi, mume ndo akawa zezeta kabisa. Anatoa mimate tu. Watu wakimwangalia wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu wakati kuna kamama kamemuua mume wake, kamempa madawa ili achanganyikiwe. Unajua, ngoja nikwambie, nikihubiri hivi watu hamunielewi. Unasema mchungaji, kwani wako watu ambao ni washirikina lakini wamo kanisani? Wamo tena hata leo. Au leo tufanye surprise. Tufanye surprise leo. Tufanye msako. Wamama mtoke mlango ule, mama mchungaji wakague kwenye viuno, kwenye makwapa, kwenye mapochi yenu. Wa baba mlango huu. Pastor mchungaji mstaafu, msimame hapo. Mkague wanaume wote wenye mahirizi. Nataka nikwambie tunaweza kuokota furushi la hirizi hapa. Zingine nyekundu, zingine nyeusi, zingine nini. Wengine hata hivi naongea hapa wanataka kuondoka kwenye ibada kabla. Hatutafanya msako, tulia mpaka tumalize. Yaani wana mahirizi wako nayo. Wengine mpaka kwenye majengo yao, kwenye vitanda mahirizi, milango mahirizi. Sasa wewe una kajumba kana vyumba vitatu, unaogopa kurogwa, umekazindika na mazindiko. Ukijenga gorofa, si ndio utajiri mganga mmoja kae kwenye floor moja? Yaani wako watu mpaka leo anaamini anaishi kwa sababu ya ushirikina wake, kwa sababu ya madawa yake, kwa sababu ya matunguli yake, kwa sababu ya nini? Alafu upo kanisani, Bwana mlinzi wangu. Mlinzi yupi? Na hiyo power bank, hiyo power bank umefunga kiunoni, power bank iliyo kwenye kwapa, power bank iliyo kwenye pochi, power bank iliyo nyumbani. Na wengine mmeweka vitu vya ajabu. Baba mmoja alikuwa ameweka mfupa wa nguruwe. Wanamuuliza una kazi gani? Anasema unajua mapepo yanaogopa nguruwe. Kwa hiyo ukiweka mifupa hayawezi kuja. Yaani kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Ana sifa za kuwa shetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani unasema mapepo yanaogopa mifupa. Hivi wale mliosoma Biblia, wale mapepo yaliyotoka kwa Mgerasi yalienda wapi? Waliokufa. Kama mapepo yaliingia kwa nguruwe walio hai, wanaounguruma, ndio wakaogope mfupa. Mimi niliwaambia siku moja, kama unaamini imani katika nguruwe, ngoja mimi nikusaidie. Usiweke mifupa. Tafuta linguruwe la kisasa. Uwe unalifunga kwenye tendegu la kitanda chako, ili mapepo yakija liwe linaunguruma. Sasa unaweka mifupa. Ujinga wa kiwango cha rami kabisa. Baba mmoja baada ya kuokoka akasema kweli nilikuwa na mahirisi, tukasema kata, tukakata. Jamani, waganga wana kejeli. Waganga wana dhambi. Tulipopasua ile hirizi imefungwa samadi. Samadi ya ng'ombe. Yaani aliuza ng'ombe mzima laki ngapi kwenda kununua samadi yake. Anavimba nayo mbele ya watu samadi. Sasa kawa najiuliza, navaa hirizi bado mambo hayaendi. Navaa hirizi bado nachezewa. Navaa hirizi. Kumbe sio hirizi, ni samadi ya ng'ombe. Unairinda usiku na mchana, kumbe samadi. Unalala na samadi, unatembea na samadi. Hai. Nauliza, tusachi leo? Tusachi?
Watainuka hapa wa haki za binadamu. Ibada sio kudhalilishana, ibada tuheshimu utu wa mtu, ibada da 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 da. Ushirikina tu. Unajua ukiishi na mshirikina huna uhakika na maisha yako. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ataenda kukutoa kafara. Kesho na kesho kutwa atajiunga huko, sio amwambie katoe mke wako, katoe mume wako, au katoe watoto. Yaani ukiishi na mshirikina unaishi na nyoka, atakung'ata wakati wote. Maana mawazo na fikira zake zimechotwa na shetani, anazitumia usiku na mchana. Alafu unategemea uione mbingu. Mbingu ipi? Mbingu ipi? Hey! Kwa hiyo Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi. Na sisi tunamwabudu, tunamwambia Baba, sio wewe tu unawatafuta waabuduo halisi, hata sisi kwenye familia zetu tunawatafuta waabuduo halisi. Tukikaa na hao waabuduo halisi, nyumba zitakuwa na ibada, nyumba zitakuwa na maombi, nyumba zitakuwa za amani. Siku hizi watu maombi yamo tu kanisani. Wakiwa kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Shetani anasema hey, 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 usinikanyage, utanikuta nyumbani. Maana kule nyumbani tunaishi vizuri, haunikanyagi, haunisumbui, umo kanisani unanikanyaga kanyaga. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, usiku wakati mnaomba mliombea mambo gani? Wakati mnataka kulala mlifanya maombi? Mliimba pambio gani za kuabudu? Mlifanya maombi gani? Mliombea nini? Wanakumbuka tu maombi kwenye chakula, Baba bariki chakula hiki. Yaani kama vile Mungu anaishi kwenye utumbo wake. Yaani vyakula ndio watoto msile, hatujaomba, msile. Anaenda kulala bila maombi, anaamka bila maombi. Akinyanyua kichwa tu kitandani, simu yake aliacha chaji. Sijui mswaki, asugue meno ya kula, sijui vitu gani. Anakuja barabarani. Akikosa kosa na ajali ndio Jesus, Jesus. Jesus barabarani. Wakati unaanza safari ulianza na nani? Ibada zimekufa. Kule nyumbani hawaaminiani. Nikuulize swali la ufahamu, maana ndo nakaribia kumaliza. Nikuulize swali la ufahamu. Wangapi wana akili timamu? Una uhakika? Okay. Sawa. Sasa akili zako, una uwezo wa kusafiri kimawazo ukiwa hapa? Unaweza? Tuondoke. Tutoke ndani. Tunatoka getini. Tunaanza safari kwenda nyumbani kwako. Tunakunja hapo, tunaenda. Tunaenda, tunakunja. Si tunaenda kwako? Si unapafahamu? Unafahamu geti? Unafahamu nyumba unayokaa? Tunagonga. Tunaingia humo ndani. Umefika mle ndani nyumbani kwako, unaona watu unaokaa nao. Chukua karatasi na kalamu, andika kichwa, namsaidia Yesu watu wa kuingia mbinguni kutoka kwenye familia yangu. Andika moja. Hebu waangalie watu unaokaa nao. Ni yupi ambaye Yesu akirudi atakuwa wa kwanza kuondoka? Andika jina. Umempata? Wa pili? Wangapi? Mbona wewe karatasi lako ni jeupe wewe? Hakuna uliyemwandika. Kila unayemwangalia unasema huyu, huyu, huyu. Umeisha kuwakataa wenzako, umejikataa na wewe kwamba hata mimi mwenyewe siwezi kuandika jina langu hapo. Kwa sababu gani? Kule nyumbani mnafahamiana vizuri sana na mnajua Yesu akija hamuondoki. Yaani tumatendo twenu na tutabia twenu na maisha mnayoishi mnajua kabisa sio ya waabuduo halisi. Sasa kama staili mnayoishi ndio hiyo, unategemea patakuwa na amani kwenye nyumba yenu kweli? Patakosekana michepuko kweli? Mtaaminiana kweli? Mtafanya vitu kweli kama wana wa Mungu kweli? Wakati hamjafikia level ya waabuduo halisi.
Ambao baba anawatafuta. Na ndoa yako inawatafuta watu kama hao. Inawatafuta waabuduo halisi ambao hofu ya Mungu itakuwa ndani. Wameikana dhambi, wanaishi maisha matakatifu. Wamekubali kumkataa shetani na mambo yake yote. Wamekubali kuishi, maana wanajua Mungu anawaangalia masaa 24. Anawatazama. Hao ndio Mungu anaowatafuta ili ndoa zetu ziwe na amani.